NBC Championship League 2024-2025.
Habari na hujambo mpenzi mtazamaji wa TV3. Karibu katika mkoa wa Kijani. Karibu katika nafasi nyingine ya kuweza kushuhudia msimu mpya 24-25 katika michuano ya NBC Championship League. Leo ndio leo kwa sababu wanakoma kumwanya wapo katika harakati mpya za kupambania nafasi ya kurejea katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbeya City, usajili mkubwa ambao wameweza kuufanya leo ndio nafasi ya kuweza kuaminika na kukiangalia kile kikosi chao ambacho unaweza kukitazama. Kikosi cha Mbeya City wakiwa wamependeza na rangi zao za zambarau kama kawaida, wakiwa nyumbani akiweza kualika kikosi cha Bigman, moja kati ya timu ambayo imepanda msimu huu ikifahamika kama timu ya Mwadui msimu uliopita kutoka katika michuano ya First Division League. Leo ni nafasi ya kuweza kushuhudia dakika 90 pendwa kabisa kutoka katika dimba la Sokoine. Mbeya City, timu ambayo inawakilisha mkoa wa Mbeya, ipo katika harakati mpya za kuweza kuhakikisha wanapata nafasi ya kucheza michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2025 2026 kutoka katika michuano ya NBC Championship League katika msimu wa mwaka 2024 2025. Leo ni kazi ngumu kwa sababu pia kikosi cha Bigman wamejiwekeza chini ya kocha Freddy Felix Minziro aka Baba Isaya, wako katika dimba hili. Hao ni manahodha ambao yuko pale Salum Kanoni kwa upande kikosi cha Bigman, lakini pia wapo ma fourth official wakiwa na maofisi wote kamilifu akiweza kukiongoza katika zile dakika 90 za mchezo, akiweza kuongoza na mwamuzi wa kati hapa ni Daniel Sulei kutokea Manyara, mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Adelina Njwawike kutokea Tabora, lakini pia mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Daniel Sulei kutokea Manyara, mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Adelina Njwawike kutokea Tabora, fourth official ni Daunis Mwanda kutokea Mbeya aka Baba G, lakini pia match commissioner ni Brian Lucas kutokea Geita, General Coordinator ni Loveness Mwakanyamale kutokea katika mkoa wa Mbeya. Hii ni jopo la waamuzi ambao wataweza kusimamia zile sheria 17 za soka katika mtanange mzuri kabisa ambao utaweza kuwakilishwa vyema na kuweza kutazama kupitia TV3 moja kwa moja. Eliud Ambokile akiwa na Sudi Dondola wana historia kubwa kabisa na michuano ya NBC Championship League leo wakiwa katika nafasi ya kuweza kukiongoza kikosi cha Mbeya City. Huyo ni Eliud Ambokile, mchezaji mwenye profile kubwa, ameshawahi kucheza katika kikosi cha TP Mazembe, moja kati ya klabu kubwa ambayo ina historia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, akiweza kuongoza. Ao ni kikosi cha Bigman wakiwa chini ya kocha Baba Isaya, wakiwa katika nafasi ya kuweza kukiongoza kikosi cha Bigman kuweza kufanikiwa kufanya vizuri katika msimu, wakiwa na mchezaji kiongozi katika kikosi hiko Seleman Kibuta nahodha kikosi, lakini pia mlinda mlango Decatus Munis, moja kati ya wachezaji wa Kongo na walinda milango msimu uliopita akiwa katika kikosi cha kule mkoani Ruangwa, akiwepo katika nafasi ya kuweza kiongoza, moja kati ya walinda milango ambaye amepata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Manyema FC, lakini pia Young Africans, ikicheza pia katika kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia na kikosi cha Azam FC, akiwa katika nafasi ya kuweza kuiongoza kikosi hiki moja kwa moja kuhakikisha wanajitafutia alama tatu muhimu katika mchezo wa kwanza. Nikikupa nafasi ya kuweza kujua wachezaji 11 kwa upande kikosi cha Mbeya City, mlinda mlango ni Sudi Dondola, lakini pia mlinzi wa kulia ni Baraka mara nyingi, mlinzi wa kushoto ni Memory Kevin Pila, lakini pia mlinzi wa katikati ni Faisal Mganga na Davzi Mwasa. Eneo la kiungo cha chini nambari 6 ni Chesco Mwasimba, winga wa kulia ni Malaki Joseph, mido wa katikati ni Peter Mwalianzi, lakini pia nambari 9 ni Mudathiri Saidi, William Tobias nambari 10, Eliud Ambokile akicheza kama winga wa kushoto. Mlinda mlango wa akiba ni Nelson Oden. Wachezaji wa akiba kwa upande kikosi cha Mbeya City ni Jonathan Mwaibindi, Pius Joseph, Adili Bua Shigala, lakini pia Bashima Seute, Madison Mwakatundu, Falaji Mazoea na Salmu Omari. Kocha mkuu ni Salum Mayanga akisaidiana kabisa na Baraka Kibanda. Kwa upande wa kikosi huo ni Salum Mayanga akiwa na kocha msaidizi Baraka Kibanda kwa upande wa kikosi hiki cha Mbeya City, akichukua nafasi ya Matias Wandiva ambaye alikuwepo katika msimu uliopita, lakini pia Salum Mayanga kocha wa zamani wa kikosi cha Mtibwa Sugar, Tanzania Prison na timu ya taifa Tanzania, akipata nafasi ya kuongoza katika msimu wa mwaka 2019. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Bigman, mlinda mlango ni Dogatus Munish, mlinzi wa kulia ni Mkongwe Salum Kanoni, mlinzi wa kushoto ni Jafari Mohamed Jafari, lakini walinzi wa katikati ni Njelu Malifedha kishirikiana vizuri na mlinzi wa zamani kikosi cha Stand United, EF na Young Africans Ali Ali. Eneo la kingo huyo ni Fredrick Felix Minziro Baba Isaya akiwa katika kikosi hiki kiweza kiongoza msimu uliopita akitumikia Kagera Sugar, lakini kwa sasa yupo katika majukumu mengine. Katika eneo la kiungo yuko Ramadhani Musa, winga kulia ni Suma Ismaili, nambari 8 ni Mohamed Isa, nambari 9 ni Seleman Kibuta, Mohamed Ibrahim akiwa katika nafasi ya eneo la ushambuliaji, lakini pia winga kushoto ni Moses Masanga. Kwa wachezaji wa akiba yuko Hamza Mohamed, Shabani Kinawa, lakini pia Jeremia Haule, Martin Twaibu, Omar Kisaga, Solo Emmanuel Juma Manyasa na Jabir Jamal. Mimi ni Fatasi Gomaka Bwebe Mkali Mkongwe, tukiwa hapa katika nafasi na mwenzangu Godfrey Mwasengera, tutashuhudia dakika 90 zote na utapata simulizi nzuri kutokea hapa katika dimba la Sokoine.
Kabisa, baada ya kile ambacho kimeshindikana msimu uliopita kwa Mbeya City kujaribu tena bahati msimu huu, na hapa wanaanza mechi yao ya kwanza dhidi ya Bigman ambao pia wamejaza mastaa kutosha kina Mohamed Ibrahimu ambao wameichezea Simba, Deogratius Munyishi Dida goalkeeper wao pia ameichezea Simba. Wapo wachezaji wengi, Jafar Mohamed mchezaji wa zamani wa Yanga, bila shaka na kikosi, bila shaka itakuwa ni mechi nzuri kabisa ambayo tunaenda kuitazama siku ya leo.
Mechi nzuri ya kuweza kuitazama. Eneo la ulinzi Njelu Haule, Erudi Ambokile, tolewa na kichwa na mlinzi wa kushoto. Alianza haraka haraka, kaa vizuri Jafari Mohamed. Pira kurusha tena kuelekea katika lango la kikosi cha Bigman. Peter Samson Morianzi. Baraka mara nyingi ameitupa juu juu kule. Fanikiwa kucheza Salum Kanon. Hacheza Mudathir Saidi Abdullah. Meweka cross ndani kule moja kwa moja. Fika mlinda mlango Mkongwe Munis. Salum Mganga. Haya, Joseph Malaki amepenya katika nafasi nzuri. Weka shuti la michezo. Malaki Joseph dakika za mapema anawaambia unakoma kumwanya. Tunafungua ligi na tunahakikisha tunapata alama tatu muhimu kama ilivyo ada. Malaki Joseph anayetanguliza kikosi cha Mbeya City katika dakika 45 za kipindi cha kwanza mapema mwa mchezo.
Kabisa, mapema kabisa Mbeya City wanaingia kambani. Ni Malaki Joseph. Hii ndio maana ya kuwa na wachezaji imara, wachezaji wenye uzoefu. Ni Mbeya City tena kwenye uwanja wa Sokoine. Wanaanza mapema kabisa kwenye uwanja nyumbani na goli moja zuri kabisa. Dakika za mwanzoni kabisa Mbeya City wanapata goli.
Haya, Bigman sasa. Salum Mkongwe Kanon. Weka cross ndani katika nafasi nzuri. Goal kick. Rudi kwa Sudi Dondola. Haya, mekiwa Selemani Kibuta amejaribu nafasi. Na nje. Nahodha kikosi.
Kabisa, nahodha wa kikosi cha Bigman Salman Kibuta amejaribu mkwaju lakini umekuwa mrefu, umetoka nje.
Faida kwa upande kikosi cha Mbeya City. Ameanza Baraka mara nyingi. Anaondoka William Tobias. Amewekwa chini na Jafari Mohamed. Mpira wa adhabu. Ali Ali mlinzi wa zamani kikosi cha Stand United cha Malawana, KMC, Young Africans, EF pia akiitumikia, lakini kwa sasa yuko zake Bigman. Mmoja kati ya vijana ambao ameanza kucheza akiwa na umri mdogo. Monis mlinda mlango mkongwe. Mpira wa adhabu Yuko pale Kevin Memory Pila, lakini pia na Samson Mwalianzi Peter. Mecheza Kevin Pila, kaa vizuri mlinda mlango.
Uzoefu mkubwa sana Dida Munishi, golikipa wa zamani wa timu kubwa, namna ambavyo anatulia akiwa golini ni mmoja wa magolikipa bora sana
Yuko na boli Ramazan Musa kwake Salum Kanoni. Meweka cross ndani katika nafasi kwenda bao. Cross ya moja kwa moja ya Salum Kanoni na mshinda mlinda mlango Sudi Dondola. Inashangaza.
Kabisa. Inashangaza namna ambavyo goli limefungwa. Wanafunga goli vijana wa Bigman. What a goal! Beki ambaye alipanda kutoka nyuma, Salum Kanoni amekunjuka mkwaju ambao umezama moja kwa moja kambani. Walizani umetoka Mbeya City, lakini kumbe ni goal. What a goal ambalo analifunga hapa Salum Kanoni, mlinzi wa kikosi cha Bigman Football Club. Wanasawazisha Bigman. Ni Mbeya City 1, Bigman 1.
Luka kichwa Ali Ali, lakini bado hajaondoka katika nafasi nzuri. Haya, ameanziwa Baraka mara nyingi. Chesco Mwasimba. Ismaili Ali cheza nyuma Jelu kwa mlinda mlango Munishi.
Zama kambani.
Haya, nafasi nyingine unaipata sasa Mbeya City katika nafasi nzuri. William Tobias akinafika vizuri. Njelu Haule. Dida Munishi. David Mwasa. Kevin Memory Pila. Mbeya City amevuna wachezaji wengi wa Mbeya Kwanza. Wengi kweli kweli. Yuko Kevin Memory Pila, Chesco Mwasimba, Faisal Mganga, wote walikuwa katika kikosi cha Mbeya Kwanza msimu uliopita. Inakuwa ni kona ya kwanza kwenye mchezo kienda kuchezwa na kikosi cha Bigman. Mfungaji wa bao la kusawazisha Salum Kanon. Kocha tena kamata Sudi Dondola. Haya, nafasi William Tobias. Cheza kwake Eliud Ambokile dhidi ya Jafari Mohamed. Cheza ndani Baraka mara nyingi katika nafasi, gonga kichwa. Kwenda nje Malaki Joseph kwa mara nyingine. Aliunganisha cross kutoka kwa Baraka mara nyingi, lakini kwa sasa ameshindwa kulenga lango. David Mwasa pia akitokea Pamba. Fanya madhambi Mo Ibrahim, mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya City. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Bigman akifanya usajili upande wa kikosi cha Bigman, Mo Ibrahim akitokea Kagera Sugar, kiingia pia Ali Ali kwenye kikosi. Mpira wa adhabu umeanzwa. Cheza na Mo Ibrahim katika nafasi nzuri, kwa kichwa amecheza tena, lakini inakuwa ni offside. Kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Adelina Njawike kutokea Tabora, birthday girl wa leo, jina lake la utani hilo. Mpira wa adhabu alifanya madhambi David Mwasa. Cheza Ali Ali kumtafuta, amefika kwa Mohamed Isa, yuko na boli Jafari Mohamed ameweka ndani kumtafuta Selemani Kibuta, Luka juu amecheza offside kwa Selemani Kibuta. Cheza mbali kabisa Ramadhan Musa.
Anatafutwa kule ni Suma Ismail. Haya, imekataliwa vizuri kabisa na David Mwasa. Mohamed Isa alikuwa anajaribu kuongeza nguvu ya mashambulizi, lakini uzoefu wa David Mwasa tandika leli ile.
Kabisa. Mlinzi mzoefu kwenye kikosi cha Mbeya City David Mwasa, mchezaji ambaye amepita kwenye timu za ligi kuu kaza kaza, na hapa yupo na kikosi cha Mbeya City na kazi anaifanya kweli kweli, namna ambavyo amewadhibiti wachezaji wa Bigman kina Suleiman Kibuta, unaona kazi inaonekana kwa David Mwasa
Kona hiyo kienda kuchongwa na Salum Kanun. Chonga kona ndani katika nafasi nzuri, Luka juu fanikiwa kucheza lakini anafanya madhambi. Chesco Mwasimba. Chesco Mwasimba amepewa mkono na Selemani Kibuta, ameukataa. Lakini mpira ni fair play.
kabisa.
Cheza kwa kichwa katika nafasi ile. Kona kichwa kile cha William Tobias kienda kugonga mwamba ule wa mlinda mlango Ndio Munish. Kona ya pili kwenye mchezo. Ya pili kwenye mchezo, lakini kona ya kwanza kwa upande wa kikosi cha Mbeya City. Cheza Eliud Ambokile, kona hiyo katika nafasi nzuri.
Mpira kona umekuwa mrefu sana, mpira ambao ameupiga Eliud Ambokile na unatoka nje. Bado Mbeya City hawajatulia kwenye eneo lao la ushambuliaji, lakini ukianza kuangalia kwenye eneo la ulinzi kazi inafanyika vizuri kabisa na walinzi kina Memory Pila, Baraka mara nyingi wanafanya kazi yao ipasavyo, lakini kwenye eneo la ushambuliaji bado kazi haifanyiki, haionekani
Ha, nafasi nzuri kwa Mudathiri Said ameiweka ndani katika nafasi nzuri, cheza. Oh, amegonga mwamba ile. Nafasi ile.
kabisa. Nafasi nzuri sana ambayo alijaribu Mbeya City ikaenda kugonga mwamba na kurudi ndani.
Malaki Joseph dhidi ya Haule Njelu. Weka cross ndani katika nafasi nzuri, gonga kichwa ile. Nafasi ya kuotea. Dakika 3 kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bao moja kwa Mbeya City likifungwa na Malaki Joseph. Bao moja pia kwa upande kocha cha Bigman likifungwa na Salum Kanoni. Gonga kichwa Ali Ali. Cheza Jafari Mohamed. Cheza Ramadhan Musa. Fika Sudi Dondola. Mo Ibrahim amecheza kama ilivyo. Kamua mtu Baraka mara nyingi. Cheza mbali kumtafuta Mudathiri. Cheza kichwa Ali Ali. Vijana kutoka Zanzibar wale wote wawili wamekutana. Yuko chini Mudathiri Abdullah. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Mudathiri Abdullah yuko chini, lakini ni bao 1-1 kwa pande kosi ya Mbeya City. Malaki Joseph akifungua milango, lakini kisazishwa na Salum Kanoni na kuweza kukamilika kwa dakika 45 kwa sare ya bao 1-1. Kosi ya Bigman jezi nambari 47 anakwenda nje. Suma Ismail akiingia jezi nambari 33 Malijan Twahibu ndo ameingia katika mchezo. Malijani Twahib ameingia katika mchezo. Suma Ismail akienda nje.
Malijani Twahibu, majina ya wakongwe, kumbuka mwimbaji wa zamani Malijani. Kizazi cha sasa inawezekana simtambue sana, lakini kizazi cha sasa chenye utafiti tutakuwa nazijua nyimbo zake nyingi. Mudathiri Saidi cheza ndani, Baraka mara nyingi katika nafasi, gonga kichwa, Ali Ali mikono nje. Ali Ali ameonyesha ukomavu zaidi na zaidi.
Naam kabisa, namna ambavyo anazuia, namna ambavyo anawapa tabu sana wachezaji wa Mbeya City. Kina Eliud Ambokile, kina Mudathir Said wanapata tabu kweli kweli kuvuka ukuta ule wa Bigman Football Club, na hii ni kona ya kwanza kwenye kipindi hiki cha pili na inapigwa na Mbeya City Football Club.
Cheza kona ndani katika nafasi nzuri ile, Luka kichwa amecheza, kamata mlinda mlango
Ida ni kitu ambacho amezoea kukifanya mara nyingi sana
Malaki Joseph. Marianzi Peter Samson katika nafasi nzuri sasa. Malaki Joseph jaza ndani katika nafasi, gonga kichwa Eliud Ambokile. Michezo mbali. Salum Kanuni cheza kwa kichwa Kevin Pila, Chesco Mwasimba. Weka ndani pasi ile. William Tobias. Samson Molianzi Peter. Ifika kwa Baraka mara nyingi, kamuliwa mtu vizuri. Weka shuti moja kwa moja. Offside. Kadi za manjano. Mbeya City akipata kadi mbili kwa Mudathiri Abdullah na David Mwasa, lakini pia kwa kocha Bigman kitoka tu pekee kwa Jafari Mohamed. Cheza mbali David Mwasa, Tobias William kwenda sasa Malaki Joseph katika nafasi. Joseph Malaki kile anaonyesha nini maana ya kucheza TP Mazembe. Bao safi la kumalizia kwake. Kazi nzuri kifanya na Malaki Joseph, akajitahidi kucheza mkongwe Dida moja kwa moja Eliud Ambokile adumbukiza wavuni. Bao la pili kwa Mbeya City.
kabisa, baada ya kufanya kile ambacho amezoea kukifanya Eliud Ambokile, mchezaji wa zamani wa Englebert TP Mazembe Kunguru wa Lubumbashi, akiwa kwenye ardhi ya nyumbani kwenye timu ambayo imemtambulisha kimpira Mbeya City Football Club.
Na kwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Faraji Kilaza Mazoea.
Faraji Kilaza,
Mazoea kijiandaa, lakini pia namuona Jonathan Mwaibindi hapa
yani Medson Mwakatundu anajiandaa pia kuingia kwa upande wa Mbeya City Football Club.
Mwakatundu. Madison Mwakatundu amerejea tena Mbeya City.
Ya kabisa, Mbeya City wamerejesha baadhi ya wachezaji wao ambao walipita kwenye kikosi cha Mbeya City mwanzoni kabisa enzi hizo ikishiriki ligi kuu,
Madison Mwakatundu msimu uliopita alicheza katika kikosi cha Stand United, chama la wana.
lakini sasa yupo na jukumu la kuhakikisha Mbeya City inarudi ligi kuu msimu unaokuja. Na hapa ni mchezo wao wa kwanza kabisa dhidi ya Bigman, zamani wakiitwa Mwadui, kwenye uwanja wa Sokoine. Mbeya City bado wakiwa na uongozi wa magoli 2-1.
Faraji Kilaza Mazoea ni hatari kweli kweli huyo mshambuliaji jezi nambari 14. Lakini pia Jonathan Mwaibindi anajiandaa kuingia. Hapana, ni Madison Mwakatundu. Ukiangalia kimo na Mwaibindi wanafanana.
Wanafanana sana na Jonathan Mwaibindi
Jezi nambari 3 anaivaa Peter Samson Mwalianzi. Madison Mwakatundu anaingia. Mwakatundu kiungo mzuri sana,
kabisa, Peter Mwalianzi
kwenda nje. Faraji kwa namna ambavyo anacheza kikosi cha Bigman, hii shughuli nyingine. Haya, amecheza ndani kwenda nje. Kuingia kwa Faraji Kilaza Mazoea. No 3 kwa Mbeya City, kadi moja pekee ya manjano kwa upande kikosi.
cha Bigman Football Club.
Mpira wa adhabu yuko pale Ali Ali, yuko pia Moses Masanga. Sudi Dondola akiwa anatoa maelekezo kwa wachezaji wake wale ambao wameweka ukuta mgumu ule. Moses Masanga. Haya, Masanga amecheza chini, kataa tena. Kaa vizuri Mbeya City. Kimondo, klabu za zamani hizo. Amecheza kona. Cheza tena kona katika nafasi nyingine, Luka kichwa. Huyu William Tobias ana kitu, kijana mdogo
kabisa. William Tobias, mpira ambao ulienda moja kwa moja kwenye utosi wake, ameupiga umetoka nje. Anaendelea kujaribu, ana uwezo mkubwa sana William Tobias.
Kimbilia vizuri Marijan dhidi ya David Mwasa. Faisal Mganga. Ha, cheza tena. Fanikiwa kucheza Dilibuha. Hamisha upande, pasi imekuwa ni ndefu sana
Pasi imekuwa ni ndefu
kumtafuta Malaki Joseph,
lakini amejikuta mpira ambao alikuwa anamtafuta Malaki Joseph umeenda kwa golikipa Degratus Munish Dida na amekaa chini mchezaji Malaki Joseph.
Yuko chini Baraka mara nyingi, nahodha kikosi cha Mbeya Kwanza msimu uliopita, anaonyesha kupata maumivu kwenye mdomo. Ukiangalia pia kuna ishara ya kwamba kama damu zinamiminika kwenye mdomo wake.
Yeah.
Moja kati ya walinzi ambao wana sifa kubwa za kupandisha. Msimu uliopita akitumikia klabu ya Mbeya Kwanza, alisajiliwa Yusufu Zuberi kutokea kikosi cha Pan Africa almaarufu kama Mbu, kachukua nafasi yake chini ya kocha Michael Mnyali, akapata sana nafasi ya kucheza Baraka mara nyingi, lakini msimu amerudi nyumbani kuitumikia klabu ya Mbeya City.
Na toka mchezo umeanza ameonyesha kiwango kizuri sana.
Wachezaji wengi wa Mbeya City wengi ni asili yao Mbeya. Sasa Chesco Mwasimba ameenda kuchukua kitambaa. Dilibuha isha upande Dilibuha kumtafuta William Tobias winga Teleza. Huyu amemchukua kweli. Tobias William tena ameongeza katika nafasi, jaribu kata vizuri Mo Ibrahim. Adilibuha kibuyu kimewekwa kile. Yuko chini bado William Tobias. Alikutana na Mo Ibrahim. Mo Ibrahim amebadilika Kiwa Simba alikuwa anaonekana sio mchezaji ambaye anapambania sana kugombania mipira.
kabisa. Kabisa, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa hataki kashikashi, lakini amekuja huku unaona kabisa ni mchezaji ambaye anagombania sana mipira au amekuwa kama kiungo mkabaji sasa, namna ambavyo anafanya Mohamed Ibrahim.
Kadi ya manjano kwa Seleman Kibuta kionyeshwa kwa upande kikosi cha Bigman, akitoa mwamuzi wakati Saidi Mtitu kutokea Pwani. Kadi ya manjano ya pili kwa Bigman.
Bado yupo chini mchezaji wa Mbeya City
William
Tobias. Na watu wameshaingia kumbeba William Tobias.
Kijana huyo ambaye amefanya vizuri sana, mwanzo wake katika mchezo huu umekuwa ni mwanzo mzuri. Kinatolewa nje na watu huduma ya kwanza kwenye machela ile. William Tobias. Kipindi cha pili Mbeya City ikifanikiwa kutumbukiza mpira wavuni na kubadilisha yale mabao ya awali ambayo ilikuwa ni sare ya bao 1-1 katika dakika 45 za kipindi cha kwanza na kuwa mabao mawili ya uongozi. Madison Mwakatundu, Baraka mara nyingi. Madison Mwakatundu ni ukuta mgumu upo katikati eneo la kiungo kwa upande wa kocha Mbeya City.
Unaona kazi inafanyika.
Haya, amewekwa ndani katika nafasi, gonga kichwa, taka kujifunga mwenyewe. Luka tena katika nafasi nzuri. Haya, weko! Wanasawazisha kikosi cha Bigman. Kijana aliingia katika dakika za kipindi cha pili, Omar Kisaga anayesawazishia kikosi cha Bigman. Ngoma ni sare sasa
kabisa, ni 2-2 sasa kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Ni Bigman 2, Mbeya City 2. Omar Kusaga akivalia jezi nambari 10 anawarudisha tena mchezoni vijana wa Bigman, anawaleta tena kati vijana wa Mbeya City. Ilikuwa ni nafasi moja nzuri kabisa, piga ni kupiga ile, hatimaye imezaa goli kwa vijana wa Bigman.
Ameanza juujuu kule, cheza kwa kichwa, cheza Faisal Mganga, lakini hajaenda kwenda mbali. Cheza kwa kichwa Haule Joseph Luchegula, Ali Ali ametoa nje. Ianza Baraka mara nyingi, Madison Mwakatundu cheza mbali, Jafari Mohamed fanikiwa kucheza Faisal Mganga, Pius Joseph pasi elekezi. Haya, kwenye njia yuko nani? Sigara ameiweka ndani. Haya, Mazoea amekataa mlinda mlango. Wewe
Save ya maana sana anaifanya Degrados Munish Dida dakika hizi za mwishoni kabisa. What a save kutoka kwa Degrados Munish Dida. Unaweza kusema kazi ambayo ameifanya ni kazi tukuka, kazi nzuri sana ya Degrados Munish Dida. Yalikuwa ni zama nzito.
Fourth official Donis Mwanda aka Baba G anaonyesha ishara kuna tatizo kwenye benchi la upande wa kikosi cha Bigman. Haya, amechezwa na Kevin Pila Memol. Luka kichwa. Pila kurusha kwa katika lango la kikosi cha Bigman. Pila ameianza haraka haraka. Bua. Dakika 90 za mchezo zinakamilika. Sare ya mabao 2-2 ikipatikana hapa katika dimba la Sokoine. Mbeya City bao 2, Bigman mabao 2 pia.